Ile damu iliyomwagika ya watoto wadogo pale parliament, tutakuwa na matatizo mpaka tutakapomulilia Mungu as a nation. Shida si watoto hao wanatusi kwenye mtandao, watu wametusiwa miaka yote. Shida sio kwamba suluhisho itatokana na abductions, if you never help. Sasa kama damu ya watoto hawa inalia pale parliament, hiyo parliament itamake and it will be nonsensical forever until it is appeased. Maana mnakaa kwenye parliament, hapo ndio mnatunga sheria, hapo ndio mnafanya vitu, na damu ya watoto waliouawa inalilia hapo. Watoto walikuwa wanapigwa marisasi kama ndege, tua tua, kila mtu tukiona hivi. Sasa watoto wamepigwa pale, ilikuwa mpaka mbogo zinatawanya, bado wanalilia nafsi zao. Unajua, mimi nimekueleza hivi ya kwamba kile kinaenda kwa kaburi ni mwili na kile kinaenda kwa Mungu ni roho, lakini nafsi za hawa watoto zitasumbua hapo kwa damu, ndio zinalia hapo. Kama parliament yetu ndio hiyo, uniambie watakaa kuchanganyikiwa, ukona ama kuwa mwaiwu ya mauenda, unaona kwamba hawa majamaa wanataka kazi na wanajua kazi, lakini wamekaa kuchanganyikiwa, lakini wamelaaniwa kwa sababu ya hiyo damu. Wanahitaji mtu atakayewekelea pembe katika jina la Yesu Kristo. Wawe na repentance, kuende mtu wa Mungu anayeelewa, waache kutafuta wahubiri ambao wanawadanganya na kuwaprofesaia, wapewe bahasha brown. Watafute watu wanaelewa madhabahu and they don't need any bahasha from anybody. They want to kaga mashale malai. Wakati Elisha alipotabiri ya kwamba kesho kutakuwa na wingi wa vitu, hakupewa bahasha brown. Mungu atafanikisha taifa hili watakapotafuta ushauri kwa wahubiri, kwa watu wa Mungu walio na revelation ya deliverance, walio na revelation ya kwamba wale watoto wetu waliokufa hapa mitaani walitapakaa, mioyo yao, roho ilienda kwa Mungu na mili tukazika, lakini nafsi zao bado zinalilia hapo. Na uniambia hawa majamaa, I can tell you for sure, most of them, they don't sleep. Hawalali, wanasikianga tu hawa watoto wakilia. Watu ambao wanafikiria na wanaamini they can solve problems by killing others, by abducting others, by doing hivyo, lakini badala ya kuomba katika jina la Yesu Kristo.